Asante sana. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Garara Kipsengwet, garara nebo ima. Garara Kipsengwet, garara nebo ima. Ongen Kalenjin agenge agenge. Oh, kosobinde lakini ongen agenge agenge. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii town, Mheshimiwa Majority Leader, kwa wapi makofi ya Didmus Barasa tafadhali? Ndio huyo Didmus Barasa. Hivyo. Asante sana. Asante. Haya. Mheshimiwa Bernard Kitur na Mheshimiwa Majority Leader, Mheshimiwa Faruk. Hii town mimi naijua sana. Hii town ya Nandi Hills na hii constituency mimi naijua sana. Kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao walisoma group of schools. Yaani nilisoma shule nyingi. Sio group of schools zile mnajua. Nilisoma shule kama high school, nilisoma shule I think 4. Na ile shule nilianzia ni Kapsabet Boys High School hapa. Kwa hivyo hii town naijua sana sana sana. Tumekuja hapa kwa sababu tumealikwa na mbunge wenu Mheshimiwa Bernard Kitur. Hii maisha ni network. Unajua nani? Mheshimiwa Bernard Kitur, Mheshimiwa Saa Faruk wametuketisha chini wakatuambia lazima tuonekane Nandi Hills leo. Mimi nilikuwa nimejipanga kuamkia kanisa Tinderet peke yake. Lakini Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akaniambia, wewe unasahau Bernard Kitur na wewe mnakuanga na yeye kwa fellowship every Wednesday. Lazima tuanzie hapo. Huyu Kitur tunakuanga na yeye fellowship ya bunge. Unajua watu wengi wanafikiria sisi wabunge hatuombi. Siku nyingine mkinikaribisha hapa mimi ndio nitakuwa mhubiri wa siku. Hiyo siku tutakuja hapa tutahubiri, tufanye crusade na tufanye mchango. Ndio watu wajue kwamba hata sisi tunaogopa Mungu. Huyu Mheshimiwa Kitur tunashinda na yeye bungeni Wednesdays asubuhi 6 am tukiomba Mungu na tukiombea nchi, kwa sababu anakuanga kwa fellowship. Ya pili imetuleta hapa ni ile command Mungu ametupea katika kitabu cha Hagai 1:7. Tupande juu ya mlima, tulete miti, tujenge kanisa la Bwana. Na ndio tumekuja hapa. Siko sure kama nyinyi pia mko hapa juu ya hiyo, ama nyinyi ni wale wa kurudisha pesa tukipeana. Nyinyi mnataka tulete zaidi ama mtarudisha? Tulete zaidi. Because the Bible tells us that we give to God. And the hand that giveth ndiye anajaza. Inasema kwamba itakuwa inajazwa mpaka ikuwe overflowing. Na hiyo ndio imetuleta hapa. Saa zingine mnatuambia tukija kanisani tusiongee siasa. Wasema, oh, unajua nyinyi viongozi mkikuja mnaongea siasa. Sasa wachungaji, mimi ni mwanasiasa, ukiniita kanisa unataka niongee nini? Because mimi nitaongea tu hiyo yenye mimi najua zaidi ya siasa. Na viongozi, Biblia inatuambia katika kitabu cha Romans 13 ya kwamba uongozi unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio tuko hapa. We are not here by accident. Hawa viongozi wote wamekuja hapa ni kwa sababu Mungu ndiye aliona ya kwamba wakati kama huu tutakuja hapa, kwa sababu sisi ndio Mungu amepatia fursa ya kuongoza nyinyi wakati huu. Tumetoka sehemu yote ya Kenya. Look, tumetoka sehemu zote, kutoka area yote. Mpaka viongozi wa Mlima wakiongozwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo hata Mlima iko hapa. Ama nyinyi pia ni Mlima? Nandi Hills. Oh yeah. Kumbe hapa ni kwenu Mheshimiwa Ichung'wah. Nandi Hills. Sijui kwa nini ile wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa maneno mingi na kumbe mlima pia iko hapa. Haya. Niseme sasa namna hii.
Kama viongozi wenu mkishatupea fursa ya kuongoza, ni vizuri tuwakaribie na tufike karibu wakati nyinyi mnatuhitaji. Anytime a leader amechaguliwa, ukumbuke mahali umetoka. Mheshimiwa Kitur, vile umechaguliwa, hii ni tamu ya kwanza na tunakusupport, Mungu akusaidie urudi. Lakini ndio urudi, zoea kukaribia hao wananchi. Kama ukaribia hao wananchi itakuwa ngumu sana. Iko sawa ama iko sawa? We must learn kukaribia wananchi. Nimependa leo vile umetualika. Hiyo ndio njia moja ya kukaribia wananchi. Lakini pia tukiondoka, pia wewe tena urudi tena, urudi tena, urudi tena. Ukaribia wananchi na usirudi hivyo, urudi vizuri. Yaani urudi vizuri, urudi vizuri, urudi, urudi. Mbona mnapiga makofi nikifia? Hiyo point imeingia? Yes, ndio uweze kuchaguliwa tena na tena na tena. Lakini tena nataka kushukuru watu wa Nandi Hills sana. Wakati tuliwaita mlitusikiza. Wakati tulitembea na William Ruto mlitusikiza. Siku hizi mimi naona watu wanapiga kelele sana juu ya William Ruto. Wengi. Na Mheshimiwa Ichung'wah unisamee hii point nasema, na viongozi wengine wote. Hii kelele hatukuwa tunaisikia sana wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi. Hata wakati alikuwa atembei, hakuji kanisa, hakuna kelele. Hachangi, hakuna kelele. Akiamka asubuhi anapewa ile yake, macho inakuwa red saa 6, hakuna kelele. Saa 9 ndio mtu amekuwa normal, lakini hakukuwa na kelele. Huyu jamaa mchapakazi kutoka asubuhi mpaka jioni, watu wanapiga kelele. Patieni sisi break bwana. Hata William ni mtu, ni mtoto ya mtu bwana. Iko sawa, iko sawa. Hata yeye ni mtoto ya mtu. Na nyinyi watu ya Nandi lazima niwaambie ukweli. Mtu uchunga mtoto yake, hata akikosea, fanyia yeye zero grazing hapo kwanza. Wacha kukua ni kwamba nyinyi complain itokee hapa ndani. Kwani nyinyi mko namna gani nyinyi? Nyinyi namna gani nyinyi? Mtu ufanyie mtoto yake, kila mtu anachunga mtoto yake kwanza. Sisi wengine tutamchunga, tutamchunga. Wewe unafikiria huko Kisii hata hii maneno mnasikia sikia mtu atatoboa. Kama hamkutoboa hiyo wakati mwingine mlikuwa na nguvu. Saa hii my friend, mimi niko hapo na mimi ni chief whip bwana, wacha kucheza. Tutawhip nyinyi mpaka na viboko. Iko sawa, iko sawa? Yes, ile wakati nguvu ilikuwa mingi. Sasa saa hii hakuna kitu mko, acha. Watu wanakuja kuchezea chezea hapa rais. Lazima pia yeye amalize yake 10. Ama namna gani? Akimaliza yake 10, mimi na Kimani Ichung'wah tutakuja hapa tuwabembeleze mtupatie yetu. Ama hatutoshi? Si huyu Kimani Ichung'wah anatosha? Na si mimi natosha pia? Yes. Hata nimeona waheshimiwa wengine wakicomplain juu ya IEBC. Sasa wewe unaenda kwa TV kucomplain juu ya IEBC. Kabla ya hiyo TV, kila weekend mnakutana kwa kijiji kamoja, wanaume 7 na mwanamke mmoja. Mnakutana kwa kijiji moja every weekend kukula. Bwana, si hata mchunga afya yenu mtakuwa wakubwa sana. Kula, si mtoke hata mjue Nandi Hills inatoshana aje. Mtoke muende Uasin Gishu, mtoke muende Kisumu. Sasa mnakutana kwa kijiji kamoja kucomplain. Mnakutana kwa kijiji moja kutaja mwanaume mmoja. Sisi tuko hapa hapa. Mheshimiwa Kindiki saa hii ako Meru. Akitoka hapo atakuwa Kiambu. Wabunge wengine Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ako kwingine. Nyinyi watu 7 very lazy bwana. Tafuta kitu ya kufanya. Mnakutana area moja, mnaongea tu kitu moja, mko 7 kakona kamoja. Ai! Ai bwana. Alafu mnasema sijui must go kwa bedroom yako kwenda kabisa. Nasema must go aje, mko tu you are too lazy. Hata watu wa kusema must go bwana, si mkuwe na ka nguvu kidogo. Mko bwana, jana mlikutana tu kwa harusi. Bwana, si mtafute kitu ya maana. Ai! You are too lazy. Kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga area moja ya Ukambani. Bwana, must go itakuwa Ukambani peke yake. Si Kenya ni kubwa, tembea kuja jenga kanisa bwana. Tukitoa mchango ya kanisa mna complain. Pesa si yako. Mfuko ni yetu, nguvu ni yetu.
Shida yako ni gani? Alafu sasa hivi unaanza kusema IEBC, sijui William, sijui appointing IEBC. Matangazo ya kutangaza nani atakuwa commissioner iliwekwa kwa gazeti. Wewe mtu ulikuwa unataka kuwe IEBC chair, ungemwambia weka makaratasi. Sasa hakuweka makaratasi, unataka nani? Interview imefanywa kwa live TV. Unaanza kucomplain ya kwamba oh, huyu ndiye amechaguliwa, huyu ndiye angechaguliwa. Bwana, kura ipigwe na IEBC. Kura inapigwa na wananchi. Na wananchi wako hapa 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 tunawaona. Na wananchi wanataka uwaongeleshe, usaidie kanisa, ujenge barabara, ufanye vitu, ufanye projects. Kama uko ndani ya serikali at least fanya sadaka, sadaka. Na kama sadaka inaona ni mingi, pangisha watu line wapatie kitu. Sasa wewe uko kwa nyumba, uko kwa kakona 7 days a week kucomplain tu ya kwamba IEBC sijui nini, Ruto must go. Aende wapi? Kwani tukiwa wapi? Kwani sisi ni wajinga? Ai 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 ai. Ni akina nani wana support President William Samoei Ruto? Wacha nione kwa mkono. So nyinyi wote tuko area moja? Aya, ni akina nani wamependa Osoro? Wacha nione. Aya, tena ni nyinyi wote. Kwa sababu ya hiyo, wacha nipeane shilingi 200,000 ya kusupport kanisa ya Mungu. Asante sana.